Habari za utendeti na burudani tosha. Sikiliza Radio Yetu 89.2 FM Nakuru na kwingineko nchini na ulimwenguni kupitia mtandao wa Zeno App. Radio Yetu ni wewe na mimi daima.
Msikilizaji, ni ndani ya 89.2 FM. Kikao ni cha imani, ukiwa nami Ogola Mjomba, nikishukuru sana nazidi kutufuatilia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook. Na tunasema kwamba unapenda page yetu ya YouTube, enda pale kwenye YouTube, subscribe ili tuweze kuwafikia wengi, na pia una share ili tuwafikie wengi zaidi. Msikilizaji, nataka leo tuzungumzie tena kuhusu liturjia, liturgy. Liturgy. Unajua liturgy ni neno ambalo ni la muhimu sana. Ni la muhimu sana. Liturgy. Liturgy wanasema ni public worship. Ni ibada kuabudu ambayo inafanyika tukiwa kama umma, tukiwa wengi. Hauwezi ukawa na liturgy ya kibinafsi. Hauwezi kuwa na personal liturgy. Hapana. Ni public worship. Jamii inakusanyika ama community inakusanyika na inakuwa na utaratibu. Utaratibu ambao wameamua kuifuata ili sasa katika utaratibu huo tunasema hii ndio mwongozo wetu jinsi tutakavyokuwa tukiabudu, tukifanya ibada zetu. Tunasali kwa pamoja, tunasoma kwa pamoja, tunaimba kwa pamoja, tunafanya vile ambavyo tumepanga kwa pamoja. Na msikilizaji, kuna dini kadhaa ambazo ziko na utaratibu huo, na utapata kwamba kwa mfano kuna dini ya Kiislamu ambayo imeweka utaratibu huo, kuna dini ya Kikatoliki, kuna baadhi ya dini za Orthodox churches, kuna Anglican churches ziko na utaratibu wao, kuna Episcopalian churches, kuna Lutheran churches, kuna Methodist churches, pia kuna Judaism, kuna nimetaja Islam, kuna Hinduism, kuna Buddhism. Wameweka utaratibu wao, wameweka utaratibu wao. Lakini ile ambayo nitakuwa nikiangalia sana sana msikilizaji, nitakiangalia dini ya Kikatoliki, dini Kikatoliki. Na katika nafasi hii ambayo umenipatia kukuelezea, nataka nikuelezee liturjia ambayo ni nzuri, liturjia ambayo ni nzuri. Liturjia ambayo ni nzuri ni liturjia aina gani? Kwa nini niongee hivi? Kwa sababu unapata kwamba leo hii utapata baadhi ya Wakristo wa Katoliki baada ya kutoka kwa ibada utasikia wanasema leo misa ilikuwa boring. Leo ibada ya misa haikufurahisha. Leo padri alitubo. Leo kwaya ilitubo. Kwaya pia watasema leo Wakristu walitubo. Mapadri pia watasema leo ibada ilibo. So unapata kwamba wote wanalalamika kwamba liturjia ilikuwa sio nzuri, haikupendeza, haikufurahisha. So what is a good liturgy? What is a good Catholic liturgy? Jambo ambalo kabla sijaenda kuelezea, lazima Sisi Wakatoliki tujue kwamba liturujia ambayo ni nzuri ni ile ambayo waumini wote, narudia, waumini wote, sio baadhi yao, sio wengi wao, wote, kwa sababu it's a public worship. You don't leave anyone behind. Waumini wote ambao wamehudhuria ibada hiyo, wote wanafuata mwongozo, wanafuata mwongozo ambao umewekwa na ukawekwa katika taratibu na kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Jambo la kwanza ni lazima wote wafuate mwongozo. Liturujia haikui nzuri kama baadhi ya waumini hawafuati mwongozo. Hao sasa wanaharibu liturujia. Unapata wengine wamesimama, huyu amepiga magoti, ama huyu wanaimba, yeye amenyamaza. Wengine wamepiga magoti, yeye ameketi chini. Sasa hiyo ni kuharibu liturujia. Hiyo liturujia sio nzuri, sio nzuri. Wote lazima wafuate mwongozo, lazima wafuate utaratibu na masharti yaliyowekwa na kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Msikilizaji, tukijua kwamba kwa mfano liturujia ya ibada ya misa ni liturujia ya furaha. Tunapoenda katika ibada ya misa tuwe na furaha, kwa sababu ni ibada ya Ekaristia. Ekaristia. Now, neno Eucharist, Ekaristi inamaanisha nini? Shukran. Inamaanisha kushukuru. Hauwezi ukashukuru kama umenuna. Hauwezi ukashukuru kama umekasirika. Huwezi ukashukuru kama umehuzunika. Utaniuliza basi, na wakati tunaenda katika misa ya wafu, pale mbele kuna mwili wa marehemu, kwenye kiti ya mbele kuna walioachwa na marehemu wamehuzunika. Katika ibada ya wafu, ibada ya misa ya kuombea wafu, tunaenda pale kumshukuru Mungu kwa maisha ya huyu ambaye Mwenyezi Mungu alitupatia fursa tukaishi naye, tukafahamiana, tukasaidiana kwa njia moja ama nyingine, kama familia, kama mpenzi, kama mzazi, kama ndugu, kama jamaa, kama rafiki, kama jirani, kama kuna mfanyikazi mwenza. Tunamshukuru. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu kwa maisha aliyompa, kwa uhai aliyompa, huku pia tukizidi kumuomba Mungu apokee roho yake na pia aweze kuliwaza familia. Kwa hivyo sio misa ya huzuni, ni misa ya furaha. Furaha kwa njia ya kushukuru. Ndiyo hisia itakuwa ni tumefiliwa, lakini katika hiyo kufiliwa tunashukuru. Kwa hiyo miaka michache ama mingi tunashukuru. Kwa huo uwezo wa kumjua tunashukuru. So lazima tuwe tunafuata utaratibu na mwongozo. Kivipi? Jambo la kwanza, waumini wote wanaohudhuria ibada ya misa lazima wawe wameelewa maelezo katika kila hatua ya ibada hiyo.
Lazima wafahamu maelezo ya kila hatua ya ibada hiyo. Hapa ndio tunasema inaitwa kwa Kiingereza rubrics. Rubrics. Every Christian must know and follow the rubrics as stipulated for guidance by the one holy Catholic and Apostolic Church. Lazima sote tufuate ile mwongozo ambayo iko katika General Instructions of the Roman Missal, GIRM, General Instructions of the Roman Missal. Hii kitabu ya mwongozo imepatiana maelezo namna na mwongozo wa kila hatua katika ibada yoyote ya liturjia. Katika sala, jinsi tunahitaji, kama ni kusimama, kama ni kuketi, kama ni kupiga magoti, masomo, zile gestures, jinsi tutakuwa tumesimama, tumeketi, jinsi tunaongea na miili yetu kupitia ishara. Je, ni wakati wa kufumba mikono? Nani anafumbua mikono? Tunaketi kivipi? Tunapiga magoti kivipi? Inaelezea hatua kwa hatua. Msikilizaji, leo hii liturjia haiwi nzuri kwa sababu kuna watu wanafanya mambo yao, hawafuati mwongozo katika GIRM, General Instructions of the Roman Missal. Wao wanaketi, anafikiria, hii sasa nikifanya Mungu atanifurahia kuliko wengine. Hii nikifanya nilisikia mahali kwamba haitakikani. Sio ulisikia, sio unadhania, fuata mwongozo. Msikilizaji, ndio jambo la kwanza. Hakuna kile ambacho utabadilisha kibinafsi alafu ukienda pale ati unaboresha liturjia. No. The general instructions of the Roman Missal does not give no latitude for changes, does not encourage personal changes in the liturgy. Jambo la pili, liturjia nzuri, liturjia bora, liturjia ambayo inafaa ile neno liturjia ianze na capital L, ni ile unasema kila muumini, kila aliyehudhuria ibada hiyo ya liturjia awajibike, awajibike. Ni wajibu wa kila mmoja aliyehudhuria ku participate fully kwa liturjia hiyo. Full participation. Kwa nini uende kanisani ukijua kuna nyimbo na wewe unajua wimbo huo ama unajua nyimbo hizo na hauimbi? Padri anasema tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, wewe haujibu amina. Padri ananyosha mikono ama anafumbua mikono yake katika njia ya mwaliko, anakualika kwa maneno Bwana awe nanyi, haujibu. Inueni mioyo, Haujibu. Tumshukuru Bwana Mungu wetu, haujibu. Nini likutoa nyumbani ukaja hapo? Si basi ungeketi tu nyumbani utulie. Umekuja hapo hauimbi, haujibu, haujibidiishi katika liturujia, alafu ukitoka unasema nilihudhuria ibada ya misa. Sasa hapo unaharibu. Wewe unaharibu. Wanasema uozo wa kiazi katika gunia ni harabu ya yote. Uozo wa kiazi kimoja katika gunia ya viazi ni harabu ya yote. Kwamba hiyo kiazi kimoja ambacho kimeoza kikiwekwa kwa gunia kitaanza kuharibu zingine. So kutokujumuika kwako kikamilifu katika liturujia unaharibu ibada hiyo. Kwa active participation is by all the faithful katika kujibu sala, kujibu liturujia, kuimba, kusikiliza, kusali pamoja, ili wewe pia uwe sehemu ya ibada hiyo, sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Usiwe tu spectator. Kukuwa spectator ni kuharibu liturujia. Msikilizaji, tunapojibidiisha katika ibada ya liturujia, sote tunapaswa kuwa na msingi ama mizizi yetu ya kiimani kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume iwe imekita katika Vatican II document, ama wanasema ni document ambayo kanisa imeweka kama msingi, na document hii inaitwa Sacrosanctum Concilium. Sacrosanctum Concilium. Hivi kwamba leo hii ningekupatia motisha, nenda katika bookshop ununue document hii ya Vatican II document Sacrosanctum Concilium, au pia unaweza enda kwenye tarakilishi ama kwenye simu yako Google Sacrosanctum Concilium uisome, uelezwe full participation ni nini, active participation ni nini, participating in liturgy in full consciousness ni nini, ili usiende tu pale kwa sababu watu wameenda, usimame kwa sababu watu wamesimama, uketi kwa sababu watu wanaketi. Kwa sababu hii utakuwa unaboresha liturujia, unaifanya kuwa nzuri, inakuwa ni jambo nzuri sana. Jambo la tatu, kufanya liturujia iwe nzuri ni kuleta heshima na utakatifu katika liturujia hiyo. Kila mmoja wetu, awe ni padri, awe ni wale wahudumu, mass servers, ushers, lectors, choir, wewe Mkristo, kila yoyote yuko pale, lazima kuwe na heshima, reverence. So sio heshima tu, reverence ni heshima ya juu sana, heshima ya juu sana, hivi kwamba unapoingia kanisani, kumbuka wimbo ambao ulikuwa unaimbwa kitambo sana, nitajongea altari yako, furaha yangu na heri yangu siku zote. Nitajongea altari yako, unamwambia Mwenyezi Mungu, furaha yangu Na heri yangu siku zote. Hiyo heshima ya juu inahitajika. Ya pili, leta hali ya utakatifu. Leta ile atmosphere ya utakatifu. Kuketi kwako iwe kuketi kwa njia ya utakatifu. Kusimama kwako ni kwa njia ya utakatifu. Kuimba kwako ni kwa njia ya utakatifu. Kupiga magoti kwa njia ya utakatifu. Jinsi mnawasiliana na mwenzako katika salamu wakati wa kupokezana amani, njia takatifu. Kutoa sadaka, kupokea Ekaristi takatifu, kusikiliza neno la Mungu, yote iwe ni kwa njia ya utakatifu. Don't bring your social life in the sacredness of the atmosphere of the liturgy. Kwamba wewe ni content creator, unataka kuleta content creation hapo. Wewe ni mcheshi, unaleta ucheshi wako pale. Wewe ni una ukimbelembele yako tu unaleta pale. Kuwe na utakatifu. Jinsi tunavyoimba, jinsi tunavyopiga magoti, jinsi tunavyo, wale ambao wameruhusiwa kudance, wale ambao wako katika procession, can there be reverence? Can there be sacredness? Can we bring that atmosphere in the liturgy? Very important. Very important. Msikilizaji, wacha hiyo space yako ambao umeketi, hiyo space ambao unahudumia katika liturujia iwe na heshima na utakatifu. Jinsi umefumba mikono, jinsi umesimama, jinsi umepiga magoti, jinsi unavyoimba, jinsi unavyosikiliza masomo, kujibu iwe ni ya heshima na utakatifu. Nyimbo zinazoimbwa ziwe na utakatifu. Tunavyo move, the movement during singing, the movement during walking, wakati wa sadaka na kupokea, na tunarudi kwenye viti vyetu, kuingia kanisani na kutoka, iwe na heshima, iwe na utakatifu. Kumbuka, the focal point is God, sio padri, sio waumini, sio rafiki yako, sio watoto wako, sio mwenzako ambao umeketi pamoja naye. Focal point iwe ni Mungu. Siku hizi tunaketi kwa sababu sisi ni marafiki, we can continue talking and joking. Kwa sababu tuko na watoto, we must continue petting them during the services. We allow them to run around, we allow them to make noise. Hadhi ya liturujia tuirudishe. Tuirudishe. Unajua saa zingine mimi hujiuliza kwa nini Waislamu huwa hatuoni watoto wakisumbuana wakati wa sala zao. Tunaenda kuwaona wakiwa kiwanjani sikukuu ya Ramadhani, I mean sikukuu ya Idul Fitri, tukienda katika msikiti hatuoni watoto wakikimbia kimbia, lakini katika makanisa yetu mtoto apiga kelele hapa, amekimbia kule, nini nini. Can we organize ourselves again? Ama hao huwa hawazai? Wanazaa tena wengi kutushinda. Wanazana tena kwa sana, wake wawili, wake watatu. Lakini wamepatia heshima ibada ya sala. Hata sisi tulete heshima hiyo katika ibada ya sala. Mapadri, focus is about God, not how people will laugh, not how they'll come after mass and tell us, hey, Father, you made us proud. They must come and tell us, you led us to God. Choir, sio kwamba watu watatusifu, muziki zenyu ziko juu sana. It's not about clout chasing. It's about solemnity in reverence and in sacredness. Wale ambao wanapiga ala za muziki, iwe ni keyboard, iwe ni organ, iwe ni shakers, iwe ni kayamba, iwe ni drums, don't exaggerate. Don't start focusing on yourself and having people to focus on you. Focus should be on God. On God. Dignity. Hiyo heshima. Dignity.
Inaleta umuhimu na uzuri katika liturujia. Msikilizaji, jambo la nne ni kutangaza neno la Mungu vizuri. Neno la Mungu, somo la kwanza, wimbo wa katikati, somo la pili, shangilio, Injili, isomwe kwa njia ya kueleweka, isomwe kwa njia ya kuvutia, isomwe kwa njia ya sala. Usiisome kama taarifa ya habari, usiisome kama shairi. Kumbuka, unatangaza neno la Mungu. Kutangaza neno la Mungu ni kwamba tusikilize kile ambacho Mungu anatuelezea kupitia kwa kinywa chako, kupitia kwa sauti yako, kupitia kwa matamshi yako unavyotamka maneno yale. Kwa hivyo usiwe na haraka, na pia usilete nakshi ambazo hazifai katika kutangaza neno la Mungu. Tuko pale kusikiliza. Na katika mahubiri, mahubiri yasiwe ni kwamba tukitoka pale huyu mhubiri awe ni shemasi, awe ni padri, ati tukitoka pale ni yeye tunamkumbuka jinsi alivyoenda Ulaya, ni yeye tunakumbuka jinsi alivyokuwa mcheshi, ni yeye tunamkumbuka jinsi amesoma. The focus is not you. The focus is the scripture, the word of God. Mahubiri yatukumbushe neno la Mungu. Mahubiri yatuonyeshe njia ya kuungana na Mungu. Mahubiri yaweze kutuonyesha jinsi ya kuleta maisha yetu karibu na Mwenyezi Mungu. Mahubiri yawe ni njia ya kutuonyesha na kutusaidia kuishi maisha mema ya kiimani. Bas, mengine tungojane pale nje ama katika hafla nyingine tupige gumzo vilivyo. Jambo la tano, kufanya liturujia ikawa nzuri. Ibada ya misa ya Katoliki na liturujia zingine za Katoliki ni jinsi ya kusherekea uwepo wa Ekaristi katika ibada hiyo. Kusherekea kwa shukran. Kumbuka nimekuambia Ekaristi inamaanisha shukran. Kusherekea kwa njia ya kushukuru uwepo wa mwili wa Yesu Kristo katika ibada hiyo. Hivi kwamba matoleo ya mkate na divai iletwe kiheshima. Wakati wa konsekrasio iwe ndio kilele. Wakati wa konsekrasio, wakati padri anaweka mikono yake juu ya vipaji vya mkate na divai na akasali, E Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uvitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi ili ziwe kwetu. Alafu akafanya ishara ya msalaba juu yake, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Konsekrasio. Wakati huo na kutoka hapo iwe ni kilele cha ibada hiyo ya misa. Iwe na utukufu wa hali ya juu, utakatifu wa hali ya juu. Kupiga magoti kwetu, unyenyekevu wetu, utiifu wetu, macho yetu, mawazo yetu, hisia zetu ziwe pale, ziwe pale. Iendelee hivi kwamba wakati wa kupokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, wakati wa kushiriki komunyo takatifu, iendeleze utukufu, utakatifu na ibada hii. Wakati wa ukimya tuzingatie ukimya. Wakati wa kujibu tujibu kwa heshima na utakatifu unaostahili. Msikilizaji, ya sita, kuleta uzuri na ubora katika liturujia ni kukuwa na nyimbo zinazofaa hafla hiyo, nyimbo zinazofaa sherehe hiyo. Tusiweke nyimbo ambazo zinatoa mawazo yetu, zinatoa hisia zetu kwa maana ama madhumuni ya sherehe hiyo. Ni ibada ya shukrani, ni misa ya shukrani, nyimbo ziwe za kushukuru kwa wingi. Ni kuliwaza waliofiliwa, nyimbo ziwe za kuliwaza waliofiliwa kwa wingi na kutukumbusha umuhimu wa kuishi maisha mema. So kila ibada ya misa ina malenga yake, na ukitaka kujua ni katika ile sala ya mwanzo inaitwa the collect, sala ya pale mwanzo, baada ya Bwana uturumie, Kristo uturumie, Bwana uturumie, alafu kama kuna utukufu, baada ya utukufu tuombe. Utapata kwamba kama ni Jumapili, baada ya mapadi watatumia ile chant, tuombe, alafu ana kimya kidogo, alafu hiyo sala. Hiyo sala ukiisikiliza kwa makini inakupatia malenga ya ibada hiyo ya misa. Kwa hivyo wale ambao wanaongoza nyimbo ni vyema tuangalie hiyo sala, tujue malenga ya ibada hiyo ni gani, ama kama kuna ile special intention tujue the intention ya ibada hiyo, na tuimbe nyimbo ambazo zinahusiana na sababu ya ibada hiyo. Sala za waumini zifocus hapo, ili nyoyo za wote na mawazo ya wote ielekezwe kwa Mwenyezi Mungu kupitia nia hizo. Jambo la saba na ni la mwisho kwa leo, la kufanya liturujia ikawa bora, msikilizaji, ni umoja tangia mwanzo hadi mwisho. Umoja, tusiwe na distractions. Umoja tangia mwanzo hadi mwisho. Na ibada inaisha baada ya wimbo wa mwisho, sio baada ya padri kutoka, ni baada ya wimbo wa mwisho. Wengi wanangojea padri akipiga magoti, akishaingia pale kwenye sakristi, wao pia wametoka. Hiyo sio umoja. Tangu mwanzo tuwe pale hadi mwisho, Na mwisho ni wakati wimbo wa mwisho utakamilika. No interruptions. Ushers, no interruptions. Mass servers, no interruptions. Kivipi? Kutembea tembea bila sababu is an interruption. Kupita pita mbele bila sababu, kuruhusu watu wapite pale mbele, sijui kwa sababu anapiga picha, sijui sababu anachukua video. Kama kuna video na picha, wapatiwe sehemu yao na wawache pita pita mbele, kupita pita mbele. That's a distraction. It's an interruption. Wapatiwe sehemu yao, waketi pale. Siku hizi videos kupitia kwa simu, kupitia kwa zile ala zina zoom. Zina zoom. Watu kudistract, mara sijui anataka kupita, mara sijui mtoto amelia, mara sijui mwingine anacheza, mwingine amekimbia pale mbele, amecheka, mambo kama hayo. Wazazi ambao wana watoto wachanga, nafikiri itakuwa ni vizuri wapatiwe sehemu ya pale nyuma kidogo. Wewe ukienda kanisani, labda unaona kwamba una ugonjwa, labda inakubidi uende nje na kurudi, labda kumeza dawa ama sijui kama kujisaidia, keti pale nyuma. We should be less destructive during mass so that we avoid unnecessary interruptions. A good liturgy, Catholic liturgy, should be without interruptions and distractions. Tufanye kazi kwa pamoja, kila mmoja achukue sehemu yake vilivyo, ajumuike ipasavyo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hii yote italeta ubora, italeta thamani na italeta msimamo wa kipekee katika ibada ya Kikatoliki ya liturujia. Ndani ya 89.2 FM, na kushukuru sana msikilizaji, na kushukuru sana kwa kunitegea, na kushukuru sana kwa kujumuika nasi, na pia kwa kuwajibika katika ibada za misa. Kwangu ni kukushukuru sana. Jumapili ijayo tupatane hapa hapa, lakini kabla ya kumaliza, wewe katika Facebook subscribe, haulipishi chochote. Finya hiyo kidude ya subscribe, like, share, ili wakati wowote tunakuwa na vipindi vyetu kwenye YouTube unahakikishiwa kwamba unapata hiyo notification. Kwa hivyo finya notification bell, subscribe, share, ili watu wengi waweze kupata mafunzo haya, waweze kupata nafasi ya kuelimika na waweze kukua bora zaidi mbele zake Mwenyezi Mungu. Ulikuwa nami Ogola Mjomba, na kushukuru sana. Mungu akubariki kwa sababu anakupenda sana.